Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani amedai katika mahojiano na shirika la habari la BBC Persian kwamba Israel imetumia eneo la Iraq kushambulia Iran wakati wa vita vya siku 12 mwezi Juni bila ya kibali cha nchi hiyo, na kwamba huu ni ubabe ambao wameamua kufanya, lakini una mwisho. Iraq imesema kwamba kilichofanywa na Israel kina mwisho na ole wao wajaribu tena kufanya mashambulizi kama hayo. Hii ni mara ya pili kwa Israel kurusha makombora yake kupita katika anga la Iran. Mkuu wa kamati ya bunge la usalama na ulinzi Karim Ali Al-Muhammadawi amethibitisha katika vyombo vya habari akisema kwamba Iraq imechukua njia za kidiplomasia na kisheria kwa kuwasilisha malalamiko rasmi kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya ukiukaji wa jeshi la anga la Israel. Tangu kama saa 48 kabla ya kuanza kwa vita, makadirio yote ya usalama, kisiasa na hata vyombo vya habari yalionyesha kuwa hatua ya kijeshi ilikuwa karibu, Al-Sudani alidai. Ripoti zetu za usalama zilithibitisha ukiukwaji wa anga yetu na habari zilionyesha uvamizi wa Iran. Al-Sudani aliongeza kuwa Iraq haikuwa na mfumo ufaao wa ulinzi wenye teknolojia ya hali ya juu ili kukabiliana na madai ya ukiukwaji wa Israel wa anga ya nchi hiyo. Hata hivyo, hili limetokea ni la awamu ya pili. Hata katika mashambulizi yaliyofanywa na Israel mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita, mashambulizi hayo yalipita katika anga la Iraq, lakini ni Iraq iliyotoa malalamiko yake kwa Umoja wa Mataifa bila kusikilizwa, na awamu ya pili imekuwa hivi vivyo hivyo. Chanzo cha Iraq hapo awali kilidai Marekani ilikataa majaribio ya Iraq ya kuagiza mifumo ya ulinzi wa anga kutoka Urusi hapo awali, madai kuwa utawala wa Kiislamu una uungwaji mkono mkubwa, huku akilaani vita hivyo. Al-Sudani alidai kwamba utawala wenye mizizi mirefu ulikuwa na wafuasi wengi na hautaanguka haraka. Hata upinzani ulikuwa na utawala wakati wa vita, alidai, licha ya ripoti za mamlaka kuwashikilia zaidi ya watu 700 wanaodaiwa kufanya kazi kwa uratibu na Israel. Hii ni sehemu ya tabia ya Wairan ambao wanajivunia utambulisho wao wa kitaifa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri ulimwenguni.